Mimi nakumbuka mechi ya kwanza, na hii engineer aje kusema pote.
Yeah.
Hii na hapa exclusively, mechi ya kwanza tumecheza away Tunisia na Monastir, kama nakumbuka ile mechi, kila kona ikipigwa goli. Kumbuka ile mechi vizuri.
Yeah, nakumbuka.
Naikumbuka.
US Monastir, yeah.
Mpira wa juu ukiingia kwenye box, majamaa marefu.
Imo.
Imo. Tushakula 2-2 half time. Wakati tulikuwa tumekaa kwenye kile kule wenzetu kule wana VIP za box.
Yeah.
Ni box ndo za VIP zile. Kwenye box yetu ile engineer akamesimama kwenye ngazi. Yaani haeleweki anataka kutoka kukimbia au kubaki. Anasimama kwenye ngazi.
Kona goli.
Baada ya kula vyuma viwili sasa.
Shakula chuma mbili hapo half time umeegemea. Alafu sisi unaona tunapiga pasi nyingi ila wenzetu wanacheza tactical. Wanatuvizia kwenye set pieces wakiweka tu
Imo.
Imo.
pressure. Yenyewe mbili Diarra kuna moja alitoka kwenye mstari kama nakumbuka.
Yeah.
Ilikuwa chuma tatu half time.
Yeah.
Nakumbuka vizuri.
Akaniuliza, mdogo wangu, hivi unaona sisi tuko tayari kweli? Ha? Tulikuwa tayari kweli sisi kucheza group stage?
Ah, mashindano haya.
Akaniambia unaona quality. It's not about playing.
Playing quality sasa.
Tactical quality ya kuamua kwenye Champions League unaiona?
Tactical quality yao.
Hivi ndio vitu ambavyo mpira wa kaskazini una dominate Afrika. Kwa sababu wao wanacheza na mahesabu.
Mahesabu.
Ni objective football 100%. Ni nadra sana shekhe kwa zama hizi kuikuta timu ya North ina possession ya asilimia 70 sio 85.
Ndio.
Ina entertain
Hawapo.
Ina entertain.
mashabiki hakuna.
Yeah.
Never, never. Timu ya North inatafuta matokeo na
Wanatafuta matokeo.
Matokeo.
wanaangalia weakness zenu wanakwenda kuzifanyia kazi.
Okay.
Waliangalia weakness yetu kwenye set pieces wakaenda kuzitumia. Half time. Ambia bana tuombe Mungu. Mechi inayofuatia sasa na TP Mazembe Benjamin Mkapa.
Naam, nashinda 3
Tunashinda goli 3-1. Ndio mechi ambayo tulisema okay, tukitumia vizuri uwanja huu wa nyumbani sisi tunaweza tukatoboa.
Okay.
Unaelewa? Tukajiwekea dhamira kumbe kama tu tatu na ile mechi ya Mazembe.
Kwa hiyo mkabadilisha mpango sasa.
Yes, ile mechi ya Monastir iliturudisha chini. Tukasema no. Quality hii ya jamaa ni hatari. Lakini tukuja Benjamin Mkapa, commitment ya wachezaji ambao unasema na wao walipata experience kwenye mechi ile kwamba wewe cheza cheza kama hauna impact pale mbele ufanye vizuri.
kwenye mchezo uliopita.
Mechi na Mazembe sisi within 15 minutes nakumbuka tulifunga goli 2.
Yeah, nakumbuka.
Kama nakumbuka.
Mm.
Ndani ya 13 na kamba 2.
Goli mbili.
Kapiga simu Sonda akaja akapiga muda. Chap kwa haraka, yani hawajakaa sawa tukatumaweka. Na sisi kumbe sisi tuna strength yetu kwenye transition, tuki invest hapa tusicheze na pass. Tu invest kwenye transition, kwenye counter. Na tukawaweka sababu tuna Morocco, tuna Mayele, tuna Kisinda, watu wana speed.
Watu wa speed, watu wa mwendo ya.
Sawa.
Sisi tuende kwenye transition. Tukaacha na sisi kuchezea mpira. Ile mechi Mazembe kapiga pasi nyingi sana kwa Mkapa. Sisi tukawa tunamtegea kwanza kwenye mechi.
Nakumbuka. Kizumbi ana shine siku ile.
Nakumbuka nyingine tumeenda kucheza away Bamako na wale jamaa moja moja, Mayele anachomoa.
Yeah, nakumbuka.
Transition hiyo. Na ndio msimu ule Yanga ilikuwa hatari kwenye counter kama nakumbuka.
Yeah.
Tulichange plan. Mechi ya kwanza pasi nyingi ndio kwa pazito hapa.
Timu ziliteseka sana.
Ikachelewa hiyo.
Baada ya pale tukaanza kupiga transition. Mechi iliyofuatia Monastir hapa nakufa, transition counter zimepigwa. Mechi anakufa Mazembe kule kwake counter.
Kwake counter.
Bamako hapa anakufa counter. Tumeenda mechi ya robo finali na Rivers kule, goli 2, counter attack. Mpaka mama mnyeto kaja kupiga assist mbele huko. Yaani watu kitoka toka kama nyuki.
Nakumbuka.
Umeelewa bwana?
Sawa. Sasa ALLY Kamwe
Sasa kujibu swali lake la msingi kwamba hilo ndio lilikuwa ndio kiu ya mashabiki wa Yanga kwamba bwana, msimu ujao tufanye vizuri kwenye Champions League.
Yes,
Na engineer amekuwa kwenye uhalisia.
Okay.
Lile swali lingeulizwa mimi ningeuliza lile swali.
Ndio. Ndio, malengo yenu ni yapi?
Mimi ningejitutumua.
Kwamba finali.
Kwenye ndoo.
Mimi
Wewe break ya kwanza ingekuwa kwenye ndoo.
Sasa engineer unajua yeye ni yupo katika level ya juu ya management.
Ndio.
Ana deal na vitu vingi. Na yeye pia anazungumza kwenye uhalisia kabisa.
Yes.
wow, taasisi.
Bwana, malengo yetu. Hata mimi kaniambia kokote pokwenda, malengo yetu sisi kwanza ni hatua ya makundi.
Kutoa makundi kwanza.
Champions League bana ina vitu vingi. Tusitengeneze matarajio makubwa kuliko uhalisia.
Pressure
Timu yetu ni kubwa hapa ndani, lakini ukweli ni kwamba tunaendelea kupata experience kwenye Champions League.
Yeah.
Tuna misimu minne ambayo ukiangalia grafu yetu ya kimataifa imekwenda hivi.
Okay.
Yes.
Unaelewa?
imepanda na kushuka
Yaani kuna finali, kuna robo finali, kuna hatua
Kuna makundi
ya makundi.
makundi. Umeelewa? Kwa hiyo hatujakuwa na grafu ambayo imekuwa stable kwamba ndeba ni group stage, group stage, group stage, robo.
robo robo, nusu nusu
Robo, nusu. Unaelewa? Ndio maana sasa hivi ukiona Al Ahly wao grafu yao inasoma pap semi final. Hapa unaangalia finali, semi final, finali, semi final. Huwezi kukuta Al Ahly ana final group stage, sio hatua ya awali.
Okay.
Grafu yake Ahly inakwenda na kurudi, inakwenda na kurudi.
na kurudi.
Kwa hiyo malengo ya kwanza ni kufanya vizuri kwenye Champions League. Lakini malengo namba 2 ambayo sasa haya hayana Utetezi wowote, hatuwezi kucompromise hapa ndani.
Okay.
Hapa lazima Yanga tuchukue makombe yetu. Hapa Yanga lazima
Haya, hebu rudia. Haya, makombe yenu ya wapi?
haya ndani.
Si kuchukua mya retain kwa maana ya kuyabaki.
Ndio kuchukua huko. Ligi kuu
Ligi kuu.
NBC ndio.
NBC, CRDB Federation Cup, Shehe, kombe la Muungano, maana tushanogewa.
Mnachukua. Sawa.
Lile mara ya mwisho umechukulia Gombani.
Taenda tena lile. Kama wataanzisha kombe lingine ikatokea labda TFF wakakaa wakasema tuanzishe kombe lingine, ukiondoa hii ngao ambayo tutachukua mwezi wa 9 hapo inshallah.
Ndio. Ali
Ikatokea TFF wakasema tuanzishe kombe lingine katikati ba kuna kombe lingine tunachukua tena.
Litaibuka. Kwa hiyo vikombe vya ndani ni haki yenu.
Ya ndani, yani ni haki yetu
Young Africans vikombe.
vya ndani, kwa sababu unajua confidence mimi naipata wapi?
Vya ndani ni haki yao.
Cha kwanza naangalia timu yangu,
Yeah.
Ndio.
Uko sahihi.
namna ambavyo timu inajengwa kutoka msimu huu kwenda msimu unaofuatia.
Sawa.
Alafu naangalia washindani.
She, kuna Gamondi kaja hapa mjini. Kuna Florent Ibenge.
Gamondi kaja, Ibenge kaja na Zuri, nilikuwa na Zaka juzi.
Na Fadlu yupo jana alikuwa na boss.
Acha hiyo timu na vikao vingi bwana, acha na wewe. Sasa hivi wewe unazungumza kufunga usajili. Wewe unazungumza kuanza usajili. Leo.
Hapo pa kufunga usajili hapo.
Leo
Ndio tutarudi hapo.
Tutarudi hapo.
bwana.
Tutarudi kwenye usajili. Ali ameingia kwenye linki nzuri sana.
Mwenye kwenye usajili kufunga hapo.